Karibu mtazamaji mpendwa. Kama kuna vitu ambavyo William Ruto anavyogopa zaidi ni vitu kama hivi. Cha kwanza, William Ruto anaogopa sana kupoteza kura za Mount Kenya. Cha pili, William Ruto anaogopa sana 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 kupoteza kura za Western Region. Na cha tatu, Ruto anaogopa sana kupoteza kura za Nyanza Region. So guys, angalia jinsi mambo yamekuwa magumu upande wa Ruto pale Western, kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Lakini kumbuka kusubscribe, kulike na pia comment.
Alikuwa anapata minimum au anapata majority na bado akuwe president. Kuna wakati Moi alipata 33%, upinzani combined ilikuwa na 7%, lakini yeye akatutawala. Sisi sio wajinga. Wale viongozi ambao tuko kwa upinzani, United Opposition na Linda Mwananchi, tunajua tuko na jukumu kwa mkazi wa Kenya kuhakikisha kwamba Ruto hawezi pata miaka mingine 5. Na mimi sitaki muzie uoga. Kuna wengine mmeambiwa na mnaamini ya kwamba huwezi kumuondoa rais kwa kiti. Inawezekana. Na kumtoa Ruto ni rahisi sana. Sisi tuko tayari kumng'oa, maana tukiangalia formula, yeye mwenyewe anapenda kupanga watu kwa minajili ya kikabila. Mimi nimeona kabila zote ambazo alikuwa anategemea zote, hakuna hata moja inasimama na yeye. Mpaka juzi alienda kule Kapsabet akaanza kulia machozi na yeye ni president. Yeye mwenyewe ameona anaenda nyumbani. Mbona watu wa Bumula muoni kwamba anaenda nyumbani? Munaona muoni? Munaona muoni? Na Rais Ruto, wacha nikwambie, katika demokrasia ni kama mpira ule wa soka tunaangalia hata Premier League. Kuna timu ya pande hii na timu ya pande hii na kuna referee. Timu moja haiwezi kwenda kutafuta referee ama watafutana kwa watu 12 wachimbe mashimo kwa uwanja eti ndio ushinde. Saa hizi Ruto vile tunaongea amefungua mipaka, anapatia watu kura, anawapatia IDs wageni kutoka taifa la nje, kutoka kule Somalia, kutoka South Sudan, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ili atapate kura ya kuja kutawala Kenya. Huwezi kupatiwa idhini ya kutawala taifa la Kenya na wageni. Wakenya wenyewe lazima wachague president wao. Sio ama namna gani watu yangu? Wewe ukipiga hesabu na uone haingii, kuwa muungwana, kuwa muungwana. Hakuna makosa kusalimu amri ama namna gani? Ukiona Wakenya wamesema hawakutaki, fanya miaka yako imebaki 1.5, ung'atuke, uende nyumbani, utakaa kama rais mstaafu kama vile Uhuru Kenyatta anakaa. Makosa iko wapi hapo? Lakini mambo ya kwenda kuletea wageni kutoka mataifa nyingine wakuja wapige kura hawa jamaa wanawapatia vitambulisho wakati mnafanya recruitment ya polisi, wanaleta ID yao mnaingiza kwa polisi. Wakati ya jeshi wanaleta ID mnaleta kwa jeshi. Wakati ya walimu wanaleta vitambulisho. Hawa watu wamekuwa na haki sawa sawa na Wakenya ambao wamezaliwa hapa, wamechukua nafasi zote, wamemaliza. Itafika mahali jeshi la Kenya lenyewe litasimamiwa na mtu kutoka nje, kwa sababu yeye upumbavu ya kupeana vitambulisho kwa wageni kutoka mataifa ya nje. Na sisi watu wangu, mimi ni gavana na gavana ako tu sawa. Gavana anapewa tu pesa mingi, gavana ako na security mingi, gavana ako na magari mingi. Hata huwa anashangaa huyu anatembea, naweza kwenda nyumbani nikae na nyamazi, nitakuwa sawa sawa. Lakini nitakaa namna gani sawa sawa kama watu wa Bumula wako na shida? Itakuwa na maana yote kweli? Ndio unaona wengine wetu tumeweka maisha yetu hatarini kuongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu hata hapa Bungoma mlichagua viongozi karibu 12 ama ni 9. Hawa wajumbe ni wawili tu, huyu Jack Wambo na Majimbo Kalasinga. Hao ndio wanaongea sauti ya mwananchi. Hao wengine wote, hao wote wamekuwa ni matope, wanaongea sauti ya nani? Ya Kasongo. Watu wangu mimi nawaambia hapa Bumula leo, kama mnanisikia, mtu asikwambie kwamba anangoja ngoja ifike next year. Akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Saa hizi mnaumia, wanakula wakati ya kura tumesema hapana, kwenda panga panga mambo. Hakuna kupanga mambo. You have to reach something for the people, si ndio? Hawa watu wamechelewa. Kama kuna mtu ambaye hayuko kwa timu yetu, watu yetu, next year msimpatie kura. Tumeelewana? Maana hao ndio wanapanga kunyanyasa watu wetu. Saa hizi tumeangalia mambo ya budget, nimekuwa naonyesha budget. Budget ya Kenya ni 4.7 trillion. Kwa hiyo pesa yote, ile pesa ambayo inakuja magharibi, kaunti za Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, inatoshana na pesa ambayo inaenda kwa constituency moja inaitwa Kikuyu, ila Kimani Ichung'wah. One.
Sisi wote ati ni rika moja Kimani Ichung'wah. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Ndiposa tumesema bandu befwe sese Natembeya ndi khumbongi simulya sindia simulya sindia bandu befwe khwaumie kimiaka kimikali khufukila ndi kuchinga buno tawe huku vyabu vaimbo lindako 2032, lindako 2037, lindako 2042. Hiyo maneno tumekataa sisi sio watoto. Tumesema wakati wetu wa kwenda kwa ile meza ni wapi? Ni saa hii. Tunaelewana? Ni saa ngapi kwenda kwa meza? Si ni saa hizi ni kwenda kwa meza, na tuko na namba ya kutosha. Ile meza kama ni ndogo, tunaenda kuvunja hiyo meza, kila mtu akae kwenye hiyo meza. Na mimi najua sisi Waluhya ni watu wazuri, tuko na roho safi. Tukipata nafasi ya kuongoza taifa la Kenya, kila mtu atahisi kwamba ako kwenye taifa la Kenya, ama namna gani? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hii ujinga kusema Natembeya atapigana na Sifuna, mimi napigana na Sifuna kwa sababu gani? Natembeya atapigana na Osotsi ama sijui nani na nani? Hiyo ni siasa ya Wetangula na Mudavadi. Sisi ni watu tuko na akili, ama namna gani? Tunajua matatizo ya Mkenya iko pande gani. Our individual ambitions must give way to the interest of Kenyans. Ama namna gani? Natembeya ukitaka kuwa tu president na watu waumie, ama ng'ang'ana mwende mwaguke, Ruto apate nafasi ya pili, utakuwa umejisaidia namna gani? Sisi problem yetu ni kuondoa Ruto kwenye power. Na mimi na Ruto huwa anasema kwamba upinzani haina agenda, ati hatuna akili. Leo iko taarifa habari kwake. Ajenda yetu ni moja tu. Tukiondoa Ruto, kumuondoa tu, 80% ya shida zetu zitakuwa zimeenda na yeye. Maana tukimuondoa anatujengea stadium inaitwa Talanta. Hapo ndio sisi tutaapishiwa kwa hiyo stadium yake. Na kabla tuondoke, tutakuwa tumetoa executive order number 1 kuondoa mambo ya SHA, si ndio? Tutaondoa mambo ya housing levy, fanye nini? Iende. Hii mfumo ya elimu ambaye mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haelewi CBC, yote inaenda, si ndio? Watu wangu, Ruto anatuchezea. Anatuambia ati mtoto akipata E ati ndiye amepita. Yaani tuko na mfumo ya elimu ambayo haiko mahali popote katika taifa, katika ulimwengu mzima, ni yetu tu. Na watoto wao hawasomi kwa CBC. Wote wameenda international schools, kwetu ndio wanacheza cheza. Watoto wamefika class 4 hawajui basic arithmetic. Mtoto anaambia 1 plus 1 anasema 11. Maana mtoto ameambia wewe ungepata kuwa nani? Asema nataka kuwa Ronaldo. Enda cheza. Wewe unataka kuwa nani? Kuwa pastor, kuwa pastor. Enda kwa crusade. Wewe ai bwana, hii maneno mnakubali kweli bwana? Lazima na sisi najua mimi na Jack na Osotsi na hata Sifuna, kama sio elimu watu yangu mimi singekuwa mbele yenu. Elimu inakutoa chini na kuinua juu, si ndio? Yule mtu alikuwa anasema kwamba ataondoa hasla waende juu, sasa ndiye amemaliza hasla kabisa, hasla wako kabisa, hata elimu imeisha. Ndio tunasema Ruto afanye nini? Ruto afanye nini? Ruto aende wapi? Bandu befwe, bandu bemumula yolanga wakati wa chikura bandu beche nende chisimo mala chisimo chomuluya chilimo chisimo chombukusu chibechanga chisimo cha heshima. Banakakambila kakhola ariena khulomanga khuryo kama wakachisuruari ke bukwe byene biso khulimo tawe. Chisimo che musuruali chongene hatutaki kusema nini tawe. Tumesemaje? Kenyekhana kiongozi na wime bwene oloma chilomo hata masalao kakhabana rekeresia, lakini balio balanga ofungula kumunwa buli mundu kelukhacha imano kaloma ariena mwana mala baliko kiongozi yima nende Jaka mwaulile mwaulile bandu befwe yima nende Wamboka nano nabakusya Nzoia efwe khwecha Nzoia kumusi mala basikari bakhupatia kazi kweli kweli. Na mimi nilikuwa nimewaambia Nzoia mnauza hii, mkulima hatapata pesa, wakasema atalipa kila Ijumaa. Nikasema wafanyikazi wote watafutwa, wakasema hapana, wafanyikazi wataongezwa. Nikasema hii mali yote mnauza, mnauza, Mkenya mwenyewe, Mkenya wa Nzoia, wa Bungoma, wa Bukembe hana habari. Wakasema wako na habari. Saa hizi ukienda Nzoia, wafanyikazi wote walifutwa kazi. Wameandika Wahindi, Wahindi wanakaa ndani ya factory kwa dormitory. Watu wetu watu walienda nao kulipa mshahara.
Wakulima mpaka saizi hata miwa yao kukatwa lazima waungane ndio miwa ikatwe. Watu wamekaa na miwa kwa mashamba imekuwa miti sasa. Hii umaskini ya Mluya, watu yangu, nikimalizia, umaskini ya Mluya imepangwa na serikali. Wameuza vitu yetu yote, wameuza Kitinda ikaenda, wameuza Jinaris kule Malakisi ikaenda, tulikuwa na kina BAT hapa na Mastermind ikaenda, wameuza Nzoia, wameuza Pan Paper, wameuza Mumias, wameuza kila kitu. Watu wetu tabaki na nini sasa? Ndiposa mimi nimesema 2027 kutile riru bandu befwe upekura ya kumuchilo mwirekere ocha kupekura kupile kure family yo, angalia watoto wako na wajukuu wako wanakaa namna gani. Siku hiyo uende upige kura ya akili. Nyinyi mkiona watu wote hawa Kalenjin wanapiga UDA, ama Wajaluo wanapigia ODM, ama wale wa Kikuyu wanapigia Jubilee, ama Wakamba wanapigia Wiper, kura inapangwa, kura inapangwa kuanzia juu mpaka chini, watu wanaelewa mambo ya kura. Sisi Mluya ndiye hatujui mambo ya kupanga kura. Sasa angalia vile wanafanya Osotsi. Osotsi kusema tu kwamba mimi nilikuwa deputy party leader ya ODM. My party leader ameaga dunia, ameenda tu kwa tumepitana. Sasa mbona mmetoa huyu mzee anaitwa Oburu ambaye hakuwa na chama na chochote kwa chama, mmekuja mmepita ma party leader watatu nikikwemo. Osotsi amepigwa vita kama umbwa, karibu auawe. Na sisi tumesimama na Jaramogi kama Waluya, tumesimama na Raila. Msemaji wetu wa siasa kwa miaka hii yote amekuwa ni Raila. Angalia vile wananyanyasa Sifuna. Sifuna amehangaishwa, saa hizi ni Secretary General wa ODM kwa sababu amekimbia kotini. Bure angekuwa ametolewa. Ukiuliza Sifuna, ukiuliza hawa jamaa Sifuna aliwakosea nini, watasema alifanya nini? Baba Raila mwenyewe alikuwa ameamini Sifuna kweli kweli, maana Sifuna ndiye alikuwa anaongea kwa niaba yake, na hawa jamaa wote ambao wanapiga Sifuna wanajua kwamba Sifuna alikuwa anaongea kwa niaba ya Raila Amolo Odinga. Raila amekufa, wananyanyasa Sifuna. Watu wetu sisi tunataka tujenge nyumba yetu. Nyumba ya jirani sio nyumba tena, tumekataa. Tumesemaje? Sisi tunaweka nyumba yetu, na kama kuna mtu yeyote ambaye atakuja
Na msemaji wetu ama namna gani? Ama namna gani watu wetu? Mambo ya kupitia kwa mabroka imefanya nini? Imekwisha. Tunaenda kwa hiyo meza direct na tuko na numbers za kwenda kwa hiyo meza. Nikimalizia hapo ni vibaya kweli? Eh? Sasa mimi nataka tufunge. Si mnajua mambo ya kufunga? Kufunga sawa sawa. Haya, funga. Funga funga. Yaani kwenye zakuti mna vintu vichafu vyo vitu mzuri hatufukuzi. Tumeelewana? Na we kama uko hapa na ufungi utakuwa kama ile nguruwe ambayo Yesu alifunguza mapepo ikaingia kwa hiyo nguruwe. Sasa funga, nataka kuona watu wa Bumula mkifunga. Hata wale ambao wamepewa mahema, funga vizuri, funga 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 funga. Haya, twende twende twende, kumutambo. Kumutambo. Umaskini, njaa, uongozi mbaya, mapendeleo, ukabila, ujinga ya siasa, ujinga ya siasa. Ford Kenya, Ford Kenya, UDA, UDA, Wetangula, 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 riswa kabisa. Sasa kuna kijana yetu hapa kaka yaisha Wetangula. Wetangula, mimi nakwambia kwa hiyo kamera hiyo, wewe huo taki freedom of expression.
Sasa hao wengine wanasema huyu si mzuri, afukuzwe. Na hii kitu ya kufukuza watu sasa wanafanya kazi yetu kuwa ngumu. Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini fulani alifukuzwa. Hata kule kwa bunge wanafukuza wengine, kule kwa bunge wengine wanataka kufukuzwa. Na hii ni kipindi cha lala salama. Hiyo itasaidia sisi. Tunataka sisi wote tuwe pamoja. Wakati huu kama mtu amekosea, sema sorry, tuendelee mbele. Tukifika 2027 tukae chini na tuuziane, tuulize Wewe ulikuwa umekosa hiko, urekebishe. Kama urekebishe, saa hiyo ni mapema. Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu. Ukienda mahali unaulizwa kwa nini fulani alifukuzwa. Hata kule kwa bunge wanafukuza wengine, kule kwa bunge wengine wanataka kufukuzwa. Na hii ni kipindi cha lala salama. Hiyo itasaidia sisi. Tunataka sisi wote tuwe pamoja. Wakati huu kama mtu amekosea, sema sorry, tuendelee mbele. Tukifika 2027 tukae chini na tuuziane, tuulize. Kwa deputy party leader, alafu wakati nilienda kwa executive nikatoka. Saa hii tuna leaders katika ODM ambao sisi tuna support. Ndio kwa sababu nimesema, kwa sababu mimi saa hii niko kwa ground, eh? Si nilisema jana nilikuwa Bumula, leo niko hapa, wiki ijayo naenda Sirisia, hiyo wiki ingine taenda ule Kiminini, na ninasikia watu wakinung'unika, haswa watu wa kutoka kwetu, anasema tunaona vijana wetu wanafukuzwa kwa nini? Na unajua mimi sina jibu, kwa sababu siko pale kujua ni kwa nini wanafukuzwa. Ndio kwa sababu nasema wakati huu ni kipindi cha lala salama. Tukifika mwezi wa 8 watu wanaanza kukimbia, eh? Watu wanaanza kukimbia kutafuta viti yao. Saa hii unatoa mtu wa komiti kuwa huko miezi miwili, itakusaidia nini? Na hii ndio inaleta mchanganyiko, mgawanyiko mkubwa. So saa hii tuache hiyo, tuje pamoja tuone tulikosea wapi, eh? Alafu tuwe pamoja kama tunataka tuzungumuze na UDA mambo ya 2027, tuzungumuze tukiwa pamoja. Hiyo ndio lengo langu, kwa sababu hao ambao wanaamua pengine hawatoki huku, eh? Mimi ndio natoka huku, mimi ndio nasikia yale inasemwa hapa. Hao wanatoa kwa sehemu nyingine wakaamua, wanaamua kule Nairobi, eh? Na wajui hapa. Sasa saa hii mimi niko hapa, ndio mimi najua yale watu wanaongea, ndio. Na unajua sasa hawa ambao wanafukuzwa pia wanatoka kwa Waluhya, ni Waluhya wenzetu. Sasa sisi tuna kazi inakuwa ngumu.
Hali ODM ikoje Western sasa hii? Iko bado iko imara? ODM bado iko imara Western?
Sasa inawezaje kuwa imara kama tuna hii shida? Nasema si mimi nimesema, huyu ni mjumbe wenu, ni mtu wa ODM. Maana najua hata yeye ameniuliza swali, ako hapa akasema ODM namna gani? Akasema mimi ni mmoja kwa ODM, wewe ndio mjumbe. Sasa yeye pia anapata anasukumwa. Unaona? Lakini nina hakika kwa sababu Jumatatu wabunge wa Kakamega wote wanakutana na wale viongozi, tuone pia kule Kakamega tuna msoso hapa na pale, tuone kama tunaweza kuja pamoja. Sawa. Yeah.
Na mimi sitaki muzie uoga. Kuna wengine mmeambiwa na mnaamini ya kwamba huwezi kumuondoa rais kwa kiti. Inawezekana. Na kumtoa Ruto ni rahisi sana. Sisi tuko tayari kumng'oa, maana tukiangalia formula, yeye mwenyewe anapenda kupanga watu kwa minajili ya kikabila. Mimi nimeona kabila zote ambazo alikuwa anategemea zote, hakuna hata moja anasimama na yeye. Mpaka juzi alienda kule Kapsabet akaanza kulia machozi, na yeye ni president. Yeye mwenyewe ameona anaenda nyumbani. Mbona watu wa Bumula muoni kwamba anaenda nyumbani? Munaona muoni? Munaona muoni? Na Rais Ruto, wacha nikwambie, katika demokrasia ni kama mpira ule wa soka tunaangalia hata Premier League. Kuna timu ya pande hii na timu ya pande hii na kuna referee. Timu moja haiwezi kwenda kutafuta referee ama watafutana kwa watu 12 wachimbe mashimo kwa uwanja eti ndio ushinde. Saa hizi Ruto vile tunaongea amefungua mipaka, anapatia watu kura, anawapatia IDs wageni kutoka taifa la nje, kutoka kule Somalia, kutoka South Sudan, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ili atapate kura ya kuja kutawala Kenya. Huwezi kupatiwa idhini ya kutawala taifa la Kenya na wageni. Wakenya wenyewe lazima wachague president wao. Sio ama namna gani watu yangu? Wewe ukipiga hesabu na uone haingii,
Kuwa muungwana, kuwa muungwana. Hakuna makosa kusalimu amri, ama namna gani? Ukiona Wakenya wamesema hawakutaki, fanya miaka yako imebaki 1.5, ung'atuke, uende nyumbani, utakaa kama rais mstaafu kama vile Uhuru Kenyatta anakaa. Makosa iko wapi hapo? Lakini mambo ya kwenda kuletea wageni kutoka mataifa nyingine wakuja wapige kura, hawa jamaa wanawapatia vitambulisho wakati mnafanya recruitment ya polisi. Wanaleta ID yao mnaingiza kwa polisi. Wakati ya jeshi wanaleta ID mnaleta kwa jeshi. Wakati ya walimu wanaleta vitambulisho. Hawa watu wamekuwa na haki sawa sawa na Wakenya ambao wamezaliwa hapa. Wamechukua nafasi zote, wamemaliza. Itafika mahali jeshi la Kenya lenyewe litasimamiwa na mtu kutoka nje kwa sababu ya upumbavu ya kupeana vitambulisho kwa wageni kutoka mataifa ya nje. Na sisi watu wangu, mimi ni governor. Na governor ako tu sawa. Governor anapewa tu pesa mingi. Governor ako na security mingi. Governor ako na magari mingi. Hata huwa anashangaa huyu anatembea, naweza kwenda nyumbani nikae na nyamazi nitakuwa tu sawa sawa. Lakini nitakaa namna gani sawa sawa kama watu wa Bumula wako na shida? Itakuwa na maana yote kweli? Ndio unaona wengine wetu tumeweka maisha yetu hatarini kuongea kwa niaba ya mwananchi wa kawaida. Kwa sababu hata hapa Bungoma mlichagua viongozi karibu 12 ama ni 9. Hawa wajumbe ni wawili tu. Huyu Jack Wamboka na Majimbo Kalasinga. Hao ndio wanaongea sauti ya mwananchi. Hao wengine wote hao wote wamekuwa ni matope, wanaongea sauti ya nani? Ya Kasongo. Watu wangu mimi nawaambia hapa Bumula leo, kama mnanisikia, mtu asikwambie kwamba anangoja ngoja ifike next year. Akufaaye kwa dhiki ndio rafiki. Saa hizi mnaumia, wanakula wakati ya kura watakuwa sema hapana, kwenda panga panga mambo. Hakuna kupanga mambo. You have to risk something for the people, si ndio? Hawa watu wamechelewa. Kama kuna mtu ambaye hayuko kwa timu yetu, watu yetu, next year msimpatie kura. Tumeelewana? Maana hao ndio wanapanga kunyanyasa watu wetu. Saa hizi tumeangalia mambo ya budget, nimekuwa naonyesha budget. Budget ya Kenya ni 4.7 trillion. Kwa hiyo pesa yote, ile pesa ambayo inakuja magharibi, kaunti za Kakamega, Vihiga, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, inatoshana na pesa ambayo inaenda kwa constituency moja inaitwa Kikuyu, ila Kimani Ichung'wah. One. Sisi wote ati ni rika moja Kimani Ichung'wah. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Ndiposa tumesema bandu befwe sese natembea ndi kumbongi simulya sindia. Simulya sindia bandu befwe. Khwaumie kimiaka kimikali khufukila ndi bujinga buno uli tawe. Khukhuba bubayi mbo lindako 2032, mbo lindako 2037, lindako 2042, hiyo maneno tumekataa sisi sio watoto. Tumesema wakati wetu wa kwenda kwa ile meza ni wapi? Ni saa hii. Tumeelewana? Ni saa ngapi kwenda kwa meza? Si ni saa hizi ni kwenda kwa meza? Na tuko na namba ya kutosha. Ile meza kama ni ndogo, tunaenda kuvunja hiyo meza. Kila mtu akae kwenye hiyo meza. Na mimi najua sisi Waluhya ni watu wazuri, tuko na roho safi. Tukipata nafasi ya kuongoza taifa la Kenya, kila mtu atahisi kwamba ako kwenye taifa la Kenya, ama namna gani? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hii ujinga kusema Natembeya atapigana na Sifuna, mimi napigana na Sifuna kwa sababu gani? Natembeya atapigana na Osotsi ama sijui nani na nani, hiyo ni siasa ya Wetangula na Mudavadi. Sisi ni watu tuko na akili, ama namna gani? Tunajua matatizo ya Mkenya iko pande gani. Our individual ambitions must give way to the interest of Kenyans. Ama namna gani? Wanatembea ukitaka kuwa tu president na watu waumie, ama ng'ang'ana mwende mwaguke, Ruto apate nafasi ya pili, utakuwa umejisaidia namna gani? Sisi problem yetu ni kuondoa Ruto kwenye power. Na mimi na Ruto huwa anasema kwamba upinzani haina agenda, ati sisi hatuna akili. Leo iko taarifa habari kwake. Agenda yetu ni moja tu. Tukiondoa Ruto, kumuondoa tu, 80% ya shida zetu zitakuwa zimeenda na yeye. Maana tukimuondoa anatujengea stadium inaitwa Talanta. Hapo ndio sisi tutaapishiwa kwa hiyo stadium yake. Na kabla tuondoke tutakuwa tumetoa executive order number 1 kuondoa mambo ya SHA, si ndio? Tutaondoa mambo ya housing levy, fanya nini? Iende. Hii mfumo ya elimu ambaye mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haelewi CBC, yote inaenda, si ndio? Watu wangu, Ruto anatuchezea. Anatuambia ati mtoto akipata E ati ndiye amepita.
Yaani tuko na mfumo ya elimu ambayo haiko mahali popote katika taifa, katika ulimwengu mzima, ni yetu tu. Na watoto wao hawasomii kwa CBC. Wote wameenda international schools, kwetu ndio wanacheza cheza. Watoto wamefika class 4 hawajui basic arithmetic. Mtoto anaambia 1 plus 1 anasema 11. Maana mtoto ameambia wewe ungepata kuwa nani? Asema nataka kuwa Ronaldo. Enda cheza. Wewe unataka kuwa nani? Kuwa pastor, kuwa pastor. Enda kwa crusade. Wewe ai bwana, hii maneno mnakubali kweli bwana? Lazima na sisi tunajua, mimi na Jack na Osotsi na hata Sifuna, kama sio elimu watu yangu mimi singekuwa mbele yenu. Elimu inakutoa chini na kuinua juu, si ndio? Yule mtu alikuwa anasema kwamba ataondoa hustler waende juu, sasa ndiye amemaliza hustler kabisa, hustler wako kabisa, hata elimu imeisha. Ndio tunasema Ruto afanye nini? Ruto afanye nini? Ruto aende wapi?
Wakati Weta na Mudavadi walikuwa already wako uongozi wako bunge, Rais Ruto alikuwa shule. Mara saa hii waziko bora salary 27 nise ni mata heme 32. Ha. Ha. Wewe mula kama nako mfukirira. Wakati wanakuwa na ndugu zetu kutoka nje, wale wa ndani wa Mheshimiwa Rais, wakati wako na Weta wanaambia yeye rais atakuachia wewe, twende, akitoka atakuachia. Wakienda Vihiga wanaambia Mudavadi atakuachia. Lakini katika line up ya Ruto, Ruto hako na deputy wake. Wewe huko Mumbarasi huko atakuachia namna gani? Akule kanyalikhana. Sasa saa hii wengine wako miaka 70, 27, 75, 2032, 80. Ile hali ndugu zetu wa Kikuyu wanajipanga, wameweka kina Ndindi Nyoro huko miaka 40, Kimani Ichung'wah rafiki yangu miaka 45. Hapa Wakalenjin wanajipanga, Murkomen miaka 45. Kina Cherargei miaka hata haijafika 40, Haron Cheruiyot. Na sisi hawa wanatuambia tu sitasimama 27, 32. Ikifika 32 sitasimama 32, 37. Wewe mula mfukire kama nako. Sisi tunawaambia mtazamo wetu ni tofauti. Tunataka Mluhya akuwe kwa meza 2027. Mfukire aliyeneli. Mnataka 2027 ama 2032? Basi hao wakipanga ajenda ya 2032 wapange wakienda. Sisi tunataka Mluhya 2027. Yaani bwana President na acha Nyanza anaachilia project mingi kubwa huko. Stadium ya Homa Bay ilianza baada ya sisi yetu hii ya Kanduyi. Kanduyi ijaisha, Homa Bay iliisha, wanatumia.
Okay, karibu na tuendelee kwa uchambuzi wetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, mimi wako MIKEANN'S Reaction. So kitu ambacho mimi huwa nasema kila siku na kila wakati narudia ni kwamba William Ruto hayuko in safe side. Na ninaposema hivyo napatana na watu ambao wananiuliza ni kwa nini nasema hivyo nini nini. Wycliffe Oparanya alikuwa na ziara pale Western ambapo ameweza kuzunguka pale Western takriban siku kama 3-4. Na pia ameona jinsi mambo kwa ground si mazuri, na ameona jinsi amekataliwa na watu. Na that's why utaona kwamba amenukua akisema kwamba kutafutia William Ruto kura ni hali ngumu zaidi na ni kitu ambacho ni kigumu sana. Ni kwa nini aseme hayo maneno? Kwa sababu so ni hali ambayo imekuwa ngumu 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 sana, na pia si upande tu na Wycliffe Oparanya, bali ODM pia kwa at large, na hata wenyewe watu wa UDA wenyewe wanasema ya kwamba mambo kwa ground yamekuwa magumu. Tumeona kwamba Anne Waiguru pia anazungumzia akisema ya kwamba kwa hakika mambo yamekuwa magumu because everywhere tunaenda wimbo ni one term. Umeona? Na sasa like tusemezane ukweli, unaona jinsi mambo yalivyo magumu hivi, utapata ya kwamba William Ruto anaweza kung'ang'ana kuhakikisha kwamba amedefeat kiti chake cha urais itakapofika mwaka 2027. But the problem is Western nzima imeweza imeweza kukatana na maneno yake. Inasema ya kwamba ilichezewa shere na ikaweza kuaibishwa. Tukiongelea Western utapata ya kwamba mtu kama George Natembeya, Edwin Sifuna na wengine wale kina Godfrey Osotsi, hao ndio watu ambao wanaweza kushawishi watu waende kwenye mrengo upi, na hao hao watu ndio utaona ya kwamba wamekataa maneno ya William Samoei Ruto kabisa 100%. So ndio unaona kwamba William Ruto anajaribu, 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 lakini inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani upande wake, kwa sababu mambo ambayo anayapitia ground kwa imemkataa everywhere, so ana feel like yani hana mahali pa kujificha. Ushai kuwa kwa situation whereby umekimbia, hakuna mahali ambapo unaweza ukakimbilia ama hakuna mahali waweza jificha. So hapo ndipo William Ruto amefika, kwa sababu anafanya vitu lakini watu hawaoni kama anafanya kitu cha maana. Yaani kwake anapofanya chochote kinakuwa ni mwiba wa kumpiga yeye mwenyewe. George Natembeya amesema wazi kwamba Trans Nzoia cannot support William Ruto, na amesema kwamba wanaotaka kumtafuta wanamtafuta each and every time, waachane na wanafunzi wake ama waachane na watu wake, waje kwake wamtafute yeye mwenyewe. So vitu ambavyo vinafanyika vinakuwa ni kana kwamba ni vitu vigumu sana William Ruto kuviepuka. Ni lazima tu apigane navyo, ni lazima aingie kwenye ulingo wa vita ili aweze kukitetea kiti chake itakapofika mwaka 2027. Because ukiangalia si Mount Kenya peke yake imemkataa. Naweza sema kwamba around 70 to 60% iko against William Ruto. Not only Mount Kenya but also in different counties zenye tuko nazo hapa Kenya, takriban 48 counties, unaweza pata kwamba almost 30 zimemkataa. So hapo ndipo utaona kwamba hata Western region this time imefunguka macho na inasema ya kwamba they want to support Edwin Sifuna no matter what. Edwin Sifuna afike kwenye ulingo wa siasa na Edwin Sifuna awanie kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. Je, wewe unaona maoni yako ni yapi? Edwin Sifuna je, ametosha kuwa rais mwaka 2027 ama unaona kwamba bado hajaiva? Kwa sababu Kenya inahitaji kweli ipate mtu ambaye ana maono, ana matumaini na pia ana malengwa ambayo ni mazuri kwa wananchi kwa jumla. So thank you for watching this video and remember to sub, to like and even to comment.